Wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaanza na Suratul Dukhan insha Allah taala, baada ya kula marupurupu ya sikukuu. Tumekula sikukuu, kwa hivyo sasa turudi tena kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Suratu Dukhan. Dukhan manake ni moshi, sura ya moshi, chapter of smoke. Kiingereza smoke ndo moshi. Smoking, kuvuta sigara, manake ni kuvuta moshi. Na wenzetu Tanzania bara, Moshi ni eneo katika mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu juu ya mlima kule unaonekana kama moshi, ukisogea unaona kama moshi umetanda juu kule. Na pia watu wako wanaitwa Moshi, majina ya watu, mtu anaitwa Moshi. Kwa mchezaji mmoja mpira anaitwa Moshi Majungu, jina lake Moshi, alafu baba yake Majungu. Maana yale majungu nayo anatoa nini? Tena anatoa moshi. Suratu Dukhani, sura ya moshi. Na kuna maelezo kidogo kuhusu sura hii kuitwa Suratu Dukhan, ambayo wafasiri wa Qur'ani kwenye tafsiri zao wameyatoa. Moja ya maelezo yao wanasema kwamba ulitokea muujiza wa kutanda moshi mkubwa katika mji wa Makka, ikiwa ni ishara ya ukweli wa Qur'ani na ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume aliwaahidi itatokea na imetokea, na wakauona huo moshi. Viko baadhi ya vitabu vya tafsiri vinavyoeleza namna hiyo, na kuna wengine wanasema moshi hapa ni ule wa siku ya Kiyama. Moja katika ishara za kutokea kwa Kiyama, dunia itafunikwa na moshi mkubwa sana, na itakuwa ni alama ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo wakasema sura hii imeitwa Sura Dukhan, sura ya moshi, kwa ajili ya alama hiyo ya siku ya Kiyama. Yote haya yamo katika maelezo ya wafasiri wa Qur'ani kwenye tafsiri zao. Lipi lenye nguvu? Si kitu kikubwa sana kwa darasa zetu hizi za leo. Tukisoma humu ndani tutaona mwelekeo uko wapi, na kila mmoja anaweza akasema basi kumbe lenye nguvu ni lile, sio hili, katika hizo sababu. Hii inaitwa Sura Dukhan, sura ya moshi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Au kwa jina la Mwenyezi Mungu, yani Allah, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Au kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhera. Zote hizo ni tafsiri, wamepita wakongwe wa tafsiri katika lugha ya Kiswahili. Yoyote utakayoipenda tumia. Mimi napenda kutumia muhtasari kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Arrahman, mwingi wa rehma. Arrahimu, mwenye kurehemu. Yani zile rehma anazo nyingi sana, alafu anazitumia rehma zake kwa waja wake. Manake kuwa na kitu si kutumia. Wako watu wana mali halafu wanakuwa mabakhili. Wako watu wana elimu halafu kuna wachoyo hawasomeshi watu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu rehema anazo na hazibanii, si bakhili, si mchoyo, anazitoa. Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hamim wal kitabil mubin. Hizi herufi za mwanzo Hamim, tumewahi kuonesha misimamo ya wafasiri wa Qur'ani juu ya herufi kama hizi zinazojitokeza katika mwanzo wa sura, na nimesema sana, lakini si vibaya kurudia kwa ufupi niliokuwa nimeyasema katika darasa zilizopita. Kwanza, inapoandikwa herufi bila ya kutiwa mada hapo juu kama ulivyoiona he hiyo, au wakati mwingine inatiwa kichale cha makonde, yani kinasba kilichosimama hivi. Katika baadhi ya misahafu hasa zamani walikuwa wanatia kilichosimama, siku hizi hawatii kabisa. Hiyo kanuni yake usiivute sana, unavuta kiasi cha haraka mbili kwa kisomo cha kawaida. Ha ha, usisome hamim. Hamim itakuwa ni haraka moja hiyo, fataha ha. Wewe utafanya kama ziko mbili, kama vile alifu ha mim, kama vile imeandikwa H A A ha, haraka mbili. Halafu ile mim ambayo imepigwa kuni pale limelala bapa, kwa kisomo cha kawaida ni nne. Ha mim, upate ile mim kama vile imekuwa i nne. Ha mim, zile ni mbili na hizi ni ngapi? Nne. Ndo kisomo cha wastani kama unasoma mwenyewe unasalisha ha mim, au unaweza kidogo ukaongeza, kwa sababu hii ya mwisho ni ya kusimama, ukafika mpaka sita. Hamim, kwa sababu huko mwisho unasimama wewe. Kwa hivyo kama unasimama kuna aridhun lisukuni, kitu kilichozuka kwa ajili ya kusimama, unaweza kwenda mpaka sita. Hamim. Tumefahamiana? Wale wanaosoma tajwidi ya kutumbuiza katika hafla, katika sherehe za Kiislamu, wale wanaweza kwenda katika hii ha wakasogea mpaka nne, na ile mim wakaenda nayo mpaka nane. Hamim. Na wengine wanakwenda mpaka 12. Hamim. Tena hao sasa wanakaribiana na vinanda. Tumefahamiana eh? Haya ni mambo ya usomaji, lakini katika kuswalisha usije ukawaswalisha watu kwa hamim. Huko ni kutumbuiza huko kwenye hafla na sherehe. Ukiswalisha unakwenda tu hamim, basi imetosha. Nne au umekwenda sana sita, hamim. Tumefahamiana eh? Lakini hili si eneo la tafsiri, hili ni eneo la mambo ya usomaji, mambo ya qiraa. Lakini tumeyagusia kidogo kwa sababu ni vitu si maarufu sana kwa kila mtu. Nini msimamo wa wafasiri wa Qur'ani juu ya herufi hizi hamim na nyingine zinazofanana na hizi kama alif lam mim, Taha, Tasin mim, Yasin, Kaf ha ya ain qaf na nyinginezo? Tumesema kuna wanazuoni walioogopa kuzitafsiri, wakasema Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu anajua anachokikusudia katika herufi hizi, hatujui sisi Mungu kakusudia nini. Na hoja yao ni nini? Hoja yao ni kwamba binadamu hatusemeshani kwa herufi kwa kawaida, sisi tunasemeshana kwa maneno, kwa sentensi na kwa ibara au maelezo. Hakuna binadamu anayemkuta mwenzake njiani akamwambia qaf na yule akamjibu lam alif.
Nun, wau, he, hamza. Hamna. Si Waarabu, si Waswahili, si Wazungu, si Wahindi, si Wachina. Hatusemi kwa herufi. Hasa kama hatusemi kwa herufi, na hii Qur'ani ni maneno yameletwa tufahamu, na si hatusemeshwi wala hatumsemeshi mwenzetu kwa herufi. Kwa hivyo hatuwezi kujua maana yake nini, tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu alichokusudia. Na ndio maana utakuta tafsiri nyepesi nyepesi, ukifika hamim inaandikwa vile hamim, alif lam mim, alif lam mim, alafu utiliwi tafsiri yote kama tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi ya Kiswahili, hamim kaandika hamim, nun nun, qaf qaf, alif lam mim, alif lam mim, tasin mim, tasin mim, taha taha, hivyo hivyo, Yasin Yasin, kaandika hivyo. Hii ni aina moja ya kuzitafsiri herufi hizi, yani kutokutoa maelezo yote, kuzichukua kama zilivyo. Wako waliosema japokuwa sisi hatusemeshani kwa herufi, lakini Mwenyezi Mungu kakileta kitabu hiki ili tufahamu Qur'anan Arabiyan la'allakum ta'qiluna. Kisomo hichi ni cha Kiarabu ili mpate kuingiza akilini. Tena vipi iwe analeta herufi ambazo hazina maana? Lazima iko maana yake. Kama we huijui, wachie wanaojua waseme. Huu mtazamo wa pili wa wafasiri. Sasa wakaambizana, haya, iwe hizi herufi zina maana, maana yake nini? Kwa sababu binadamu wakati mwingine anaweza akasema kwa herufi, lakini ni nadra sana na mpaka kwa makubaliano, kama ilivyo katika kufupisha maneno. Wazungu wanasema abbreviations. Ukimwi manake uondoaji wa kinga mwilini. U uondoaji, ki kinga, mwi mwilini, ukimwi. Kwa hivyo zile herufi zimewekwa pamoja zikazaa maana kwa kuchukua herufi za mwanzo za kila neno. U uondoaji, ki kinga, mwi mwilini. Na vyama vyote vya siasa vinavyoundwa au vingi vyao vinatumia herufi fupi kuelezea vyama vyao. Chadema, Chama cha Maendeleo na Demokrasia. Cha chama, de demokrasia, ma maendeleo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nimetumia cha na de na kuchukua maneno ya mwanzo kutengeneza. CCM, Chama cha Mapinduzi. C ya kwanza cha, ya pili cha, ya kwanza chama, ya pili cha, ya tatu mapinduzi. CUF, Civic United Front ya Kiingereza. Kila mahala wanakwenda namna hiyo. ZANU, Zanzibar, ilikuwa wakati ule ni Zimbabwe African National Union, ZANU. TANU, Tanganyika African National Union. KANU, Kenya African National Union. Kwa hivyo wanachukua herufi za mwanzo wanatengeneza. Sasa ikiwa binadamu ameweza haya, kwani Mungu hawezi hayo? Tena yeye ndo kaanza mwanzo kabla ya watu wote. Wakasema basi hizi ni ufupisho wa maneno. Sasa ikiwa ni ufupisho wa maneno itakuwa nini maana yake? Ha ni jina la Mwenyezi Mungu au sifa yake inayoanzia na he, Hakimun, na mim muhitun. Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima na mwenye kuyazunguka mambo yote. Itakuwa hamim, hakimun muhitun. Waliopita hivyo nasema hayo ni mapito. Masahaba hawakutaka kudadisi mambo haya, hawakumuuliza hata mtume hizi maana yake ni wamekwenda tu. Na ndio yale unaosema kuwa sisi tukiwafuata masahaba kuna mambo mengine pia tutakuwa hatuyajui, kwa sababu wao hawakutaka kuuliza, waliona fahari mtume yupo, Qur'an inateremka, tunauliza nini? Lakini sasa miaka imekwenda, sisi mtume hayupo, Qur'an haiteremki, tunapata maswali, tukamuulize nani? Mwana wa chuoni, naye mwana wa chuoni amuulize nani ikiwa hajui? Kwa hivyo akasema hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu zimeanzia na herufi hizi. Na wako wengine waliojaribu kutafsiri walivyotaka wao mbalimbali katika kuzieleza hizi herufi. Lakini nasema si masuala ya kukaa mkashindana sana juu ya hizi herufi zina maana.
Zina maana gani? Wako waliosema Mwenyezi Mungu kazileta kuonesha kuwa mimi nimeiweka Qur'ani kwa kutumia herufi hizi he, mimu na nyinginezo. Kama nyinyi mabingwa tungeni yenu kwa kutumia herufi hizi hizi, kwani herufi zile zile 28 tu za alif b t c, mbona mmeshindwa kutengeneza? Yani kama vile anakuonesha kwa matofali nilotumia kujenga ukuta ni haya hapa. Kama wewe bingwa chukua matofali yajenga ukuta kama ule, kama utaweza. Wako wengine wametoa maelezo namna hiyo, na wako waliosema tuziache kama zilivyo. Na kuna watu wamekurupuka wakayafanya majina ya watu haya. Mtu anazaliwa anaitwa Hamim, mtu anazaliwa anaitwa Taha, mtu anazaliwa anaitwa Yasin. Ndio maana kuna Taha, kuna Yasini, kuna Hamim, yote majina haya. Ama kuitwa mtu Yasini au Taha wametofautiana wanawavyoni. Wako waliosema inafaa, wako waliosema ni karaha. Kwa nini? Kwa sababu katika suratu Yasini yenyewe imeonekana anayesemeshwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, hakika wewe ni miongoni mwa mitume. Kwa hivyo huku imetaja Yasin, ikaonekana kama inaelekea kuambiwa Yasini ni mtume kwa kuambiwa innaka laminal mursalina. Kwa hivyo inaelekea Yasini kuwa ni jina la mtume, lakini ni tafsiri ya kulazimisha zaidi. Hakuna mahala panapoonekana mtume mwenyewe kujitangaza kuwa mie katika majina yangu pia naitwa Yasini. Na kama ingekuwa ni jina lake kaitwa na Mungu, anaona tabu gani kujitangaza? Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujateremsha kwako Qur'ani upate usumbufu. Mwelekeo unaonesha Taha inawezekana ikawa ni jina la mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wengine wakasema Taha ni jina la mtume na Yasini ni jina la nini? La mtume, kwa hoja hiyo, kwa sababu aya za mbele zimeonyesha anasemeshwa yeye moja kwa moja, lakini hakuna uthibitisho mahala popote papo kwa uhakika kabisa mtume akasema katika majina yangu ni Yasini na Taha. Kwa hivyo wako wanazuoni wasema hakuna sababu ya kumwita mtu Yasini wala kumwita mtu Taha. Lakini je, kama mtu keshazaliwa keshaitwa Yasini, keshaitwa Taha, ndo kuna dhambi? Hakuna dhambi yoyote. Kwani dhambi gani? Hakuna dhambi kumwita mtu Yasini au Taha. Lakini tunasema ukitaka kuyanasibisha kwamba ni majina ya mtume na nini, utapata tabu kidogo kujenga hiyo hoja ukatetea hayo majina yako. Na hii Hamimu haionekani mahala kuwa ni jina la mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba aya za mbele labda zinasema na yeye moja kwa moja. Lakini je, mtu akiitwa Hamim ndio kuna dhambi imefanyika? Hakuna dhambi inayofanyika. Baadhi ya wanazuoni wamesema tu hakuna haja ya kutumia majina hayo, wengine wamesema majina hayo yanafaa. Nafikiri tumeelewana. Sasa tunakwenda Hamim wal kitabil mubin, wau waul qasam wau ya kuapia, na hapa kwa kitabu hiki chenye kubainisha. Mwenyezi Mungu anasema na hapa kwa kitabu hiki chenye kufanyaje? Kubainisha mambo. Wal kitabi, na hapa kwa kitabu. Na waul qasami siku zote inasababisha kisra mwisho wa neno linalokuja mbele yake. Wal kitabi, kama ilivyokuwa wal laili idha yaghsha, wan nahari idha tajalla, washamsi wadhuhaha, wal qamari idha talaha. Na hapa wal kitabi, na hapa kwa kitabu hiki kimetiwa alif na lam, wal kitabi, na hapa kwa hiki kitabu ambayo ni Qur'an. I swear by this book, na hapa kwa kitabu hiki Almubin, chenye kubainisha mambo. Hiki kitabu hakifichi, kinaweka wazi misimamo sahihi ya kushikwa na misimamo batili ya kuachwa, sheria za kufuatwa na mambo yaliyokatazwa, vyote vinakaa wazi. Nani mwenye haki na nani yuko kwenye batili, atakayetenda haki atapata nini na atakayetenda batili atapata nini, ni watu wa aina gani watakaolipwa pepo, ni watu wa aina gani watakaoingia motoni. Basi naapa kwa hiki kitabu chenye kubainisha. Na Mwenyezi Mungu akiapa, manake kuna jambo zito mbele anataka kulisema. Hata we binadamu unapoapa, manake unatia uzito maneno yako.
Wallahi sikuwepo siku hiyo. Maanake unataka watu wayatilie uzito yale maneno ya kukataa kuwepo, ndio maana ukala kiapo. Kiapo siku zote kinataka kutia mkazo kwenye maneno yanayoapiwa. Na hapa kwa hiki kitabu chenye kubainisha mambo, inna, hakika sisi, anzalnahu, tumekiteremsha. Hu inarudi kwenye hicho kitabu, anzalna alkitaba, inna, hakika sisi tumekiteremsha kitabu hiki, yani Qur'an. Na Mwenyezi Mungu anasema tumeteremsha. Nimeshasema maana ya kuteremsha inayozungumzwa na wanazuoni katika tafsiri. Wako wanaosema kuteremka maana yake ni kutoka juu kikaja chini, yani kilikuwa mbinguni kabisa kikashuka. Na wako wanaokwenda kwenye tawili wakasema kuteremshwa manake kingeletwa kama kilivyo katika lauhil mahfudhi, watu wasingeweza kukifahamu. Kimeteremshwa manake kimetengenezwa kwa njia ya wepesi kuweza kufahamika. Ni kama vile mwalimu au khatibu katoa khutba, umesema hey, leo khatibu kapanda juu sana, angeshuka kidogo tukamfahamu. Sio kushuka kwenye membari, manake azungumze maneno yaliyokuwa mepesi watu waweze kuyafahamu. Kama katika biashara, sema yule kapandisha bei, shusha bei. Kapandisha manake nini? Si kauza kwa bei ghali. Kushusha manake kauza kwa bei rahisi ambayo ni affordable, anaimudu mteja kununua. Kwa hivyo Qur'ani imeshushwa manake watu waweze kumudu kuifahamu. Hiyo ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya kwanza, kimeshushwa manake kimeteremshwa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Tafsiri ya pili, kimeshushwa manake kimekuwa simplified, kimefanywa kiweze kufahamika. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, na kweli hakika tumeiwepesisha Qur'ani kwa ajili ya kumbukumbu za binadamu. Basi je, yupo anayejikumbusha? Nimekupa tafsiri hizo mbili kwa makusudi mazima. Ukiikuta hii, ukiikuta ile, ujue kila mmoja anatoa maelezo kwa mujibu wa ile tafsiri anayoiamini au anayoipendelea tuseme, kwa sababu hapa hakuna mjadala mkubwa sana. Hata ukisema kimeshuka kutoka mbinguni ni sawa tu, hakujaona tatizo kubwa. Inna anzalnahu, hakika sisi tumekiteremsha kitabu hiki au Qur'ani, fi lailatin mubaraka, katika usiku wenye kubarikiwa, usiku uliobarikiwa. Lailatin mubaraka. Aya hii inakwenda sambamba kimaana na inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri. Katika usiku wenye baraka ndio ule usiku wa Lailatul Qadri, ndio usiku wenye nini? Wenye baraka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumekiteremsha kitabu hiki au tumeteremsha Qurani katika usiku wenye baraka ambao ni usiku wa cheo. Kule umeitwa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, huku umeitwa usiku wenye baraka. Hakuna mgongano, cheo na baraka vinakwenda pamoja. Umepewa cheo kwa sababu una baraka, umepewa baraka kwa sababu una cheo, yote yanaingiliana, wala hakuna tatizo lolote kuita usiku wa cheo na usiku wenye nini? Wenye baraka. Sasa linakuja swali, katika huo usiku wa Lailatul Qadri iliteremshwa Qur'ani yote au ilikuwa ndio mara ya kwanza kuteremka Qur'ani? Ngoja nitoe mfano. Ikiwa sasa hivi mtu mwenye cheo chake kama mkuu wa wilaya ataingia msikitini, atakapokuwa kashaingiza mguu tu pale kwenye mlango, tutasema mkuu wa wilaya akaingia msikitini, au atakapokuwa kashaingia wote pale alipoingiza tu mguu, au pale ambapo kashaingia wote. Yani tuchukue mfano mwingine, labda umechukua kipaja cha kuku, ulipokiingiza mdomoni kikakamatwa na midomo miwili ya juu tu, itakuwa umeingiza kipaja cha kuku mdomoni, au mpaka kitakapoingia chote? Yote mawili katika lugha yanasemwa.
Kwani wewe mfano ukitia vidole hapa kwenye mfuko wangu hapa tu juu, bwana usitie vidole vyako mfukoni mwangu. Kwa nini subiri mpaka vifike mwisho? Vikishaingia tu tuseme tayari. Kuna ile kuingia kamili na kuingia kidogo. Hasa Qur'ani imeteremka yote au ndio mara ya mwanzo kuteremka katika usiku huo wa cheo? Wafasiri wamekwenda ndani sana kwenye aya hizi. Wako waliosema kuwa katika ule siku wa cheo wa Lailatul Qadr, usiku wa baraka, Qur'ani iliteremshwa kutoka katika Lauhil Mahfuz, katika store yake kubwa iliyohifadhiwa na Mwenyezi Mungu, ikaja mpaka kwenye wingu wa kwanza wa dunia, halafu ndio ikaanza kushuka kidogo kidogo kwa miaka 24. Kwa hivyo kushuka ni kule kwa kwanza kutoka juu kwenye hifadhi yake kuja kwenye wingu wa dunia, ndio ilifanyika katika usiku huu mmoja. Lakini baada ya hapo ikashuka kidogo kidogo kwa muda wa miaka 24. Wanasema mfano wake ni mtu kuwa ana duka halafu ana store, akatoa mzigo store akauweka dukani, na pale dukani bado haujapangwa wala haujafunguliwa, halafu tena pale dukani ndio ukaanza kufunguliwa kidogo kidogo kidogo. Kwa hivyo ulipotoka store umekuja dukani, ulikuja wote, lakini unapotoka sasa kwenye maboksi yake dukani unatoka kidogo kidogo kidogo. Kwa hivyo Qurani imekuwa na store ya kwanza na store ya ngapi? Ya pili, halafu ndio ikashuka kidogo kidogo. Hivi ndio baadhi ya wafasiri wanavyosema kwamba kama imeteremshwa katika usiku wa baraka, yote iliteremshwa ikakaa katika wingu wa kwanza wa kuja duniani, halafu tena kwa miaka 24 ikawa inashuka pole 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 kwa mujibu wa matukio. Ndio maelezo yaliyomo ndani ya vitabu vya wafasiri wa Qur'an. Inna, hakika sisi, kunna, tumekuwa, mundhirina, ni waonyaji. Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumekuwa ni waonyaji. Na Mwenyezi Mungu akisema hakika sisi anajisifu, ni yeye peke yake. Katika lugha ya Qur'ani na lugha ya Kiarabu fasaha, mtu akitaka kujisifu anaweza kusema sisi, na si Qur'ani tu, hata katika lugha nyingine hasa ya Kiingereza unaweza ukasema hivyo, za Kiirani, ya Kiurdu unasema hivyo. Hata mtu unamheshimu unasema nyinyi. Yaani mimi mtu sasa, Sheikh Msabah, nyinyi ni watu wengine bwana. Unaniambia wakati unataka kunisifu unasema nyinyi ni watu we, na ukitaka kujisifu mwenyewe unasema sisi ni watu wengine bwana. Kuna mchezo mmoja hapo ulikuwa unaonyeshwa TVZ zamani unaitwa Ukombozi wa Mwafrika. Akawa mtu mmoja anajifanya mzungu, yeye anavuta kiko akasema, "Hey, nataka oneshe sisi." Unataka kutuonesha sisi eh? Lakini ni peke yake, kwa peke yake sema nataka onesha sisi, ile sisi katika kujisifu. Hata wewe unasema sisi ni watu wengine bwana. Cheza, unacheza na sisi we. Watu wa bao la so akakufunga sasa unacheza na sisi, utautafuta ubeleko wa mamako leo. Anajiita sisi katika kujisifu. Kwa hivyo lugha zote duniani kwenye kujisifu, kutamba, unaweza ukatumia neno. Na Mwenyezi Mungu ni haki yake kujisifu, wala asisubiri kusifiwa na sisi. Kafanya mambo makubwa na sisi wengine uko kumsifu Mungu tunachelewa, lazima jisifu. Basi anasema inna, hakika sisi, anzalnao, tumeiteremsha Qur'ani fi lailatin mubaraka, inna, hakika sisi, kunna, tumekuwa, mundhirina, ni waonyaji. Kwa hivyo kitabu hichi kimekuja kwa ajili ya kuwaonya watu. Kumefika mahala watu lazima waonywe, waambiwe hivi mnavyofanya sivyo, Mungu anataka mfanye hivi. Na imeonekana dhahiri kwa binadamu kwa kuachiwa tu na akili yake bila muongozo wa Mwenyezi Mungu ataharibu. Ataharibu. Hii dunia hakuiumba yeye, kaikuta. Yeye mwenyewe hakujiumba, kajikuta. Na vitu alivyonavyo ndani ya mwili wake hakuvitengeneza yeye, kavikuta. Kwa hivyo akiachiwa kutumia maarifa yake bila muongozo wa Mwenyezi Mungu ataharibu. Ndio maana gari limetengenezwa, halafu imetengenezwa katalogi ya kukufundisha namna gani gari hili linatakiwa liwe, kumwaga oili, kuingiza mafuta, si kufanya hivi. Mashine zote zinatengenezwa, halafu unaandikwa muongozo wa kuziendesha mashine zile. Sasa Mwenyezi Mungu katuumba sisi, kaumba na dunia na vilivyomo, akaleta na muongozo wa kuendesha ulimwengu huu na namna ya kuishi hapa. Angetuacha tu na akili zetu, tusingeweza kufanya yanayotakiwa yote. Na juu ya hivyo kaleta muongozo, na watu wanaupiga mateke muongozo na wanaharibu mambo chungu zima duniani kinyume anavyotaka Mwenyezi Mungu. Je, ingekuwa hajaleta muongozo ingekuwaje? Balaa kubwa.
Kwani binadamu kinachomfanya asimtamani mama yake ni nini? Kwa binadamu hatamani kumwingilia mama yake nini? Ni mwongozo wa Mungu tu. Kwani yule paka anavyomwingilia mama yake si kwa sababu hana mwongozo? Jogoo linamwingilia mama yake si kwa sababu hana mwongozo? Binadamu ana mwongozo wa Mwenyezi Mungu, ndio maana hafanyi yale. Na juu ya hivyo wengine wanaambiwa na waganga wa kienyeji, nenda kamleweshe mamako mwingilie utapata ubunge, wanafanya. Laana. Kwa binadamu bila mwongozo wa Mungu duniani hawezi kufanya vizuri, lazima ataharibu tu. Basi Mwenyezi Mungu asema sisi tumekuwa ni waonyaji katika kujisifu, tunatoa maonyo ili mwanadamu asiwache mstari alouchora Mwenyezi Mungu katika kuishi katika dunia hii, asiiache ramani alioletwa na Mwenyezi Mungu ya kuishi duniani akatoka akaenda akafanya sio. Mwenyezi Mungu anamuonya, ukifanya haya na haya na haya utaharibikiwa na nitakuadhibu vile vile. Fiha, ndani ya usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim, husambazwa kila amri yenye hikma au kila jambo lenye hikma husambazwa katika usiku huo. Mwenyezi Mungu ule usiku wa Lailatul Qadri anasambaza mambo yenye hikma, anayatawanya mambo yenye hikma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye kachagua siku zake za kuyafanya mambo makubwa makubwa, ikiwemo usiku ule wa cheo, ambao ndio maana akashusha Qur'ani katika usiku ule kwa sababu ya utukufu wake. Anasambaza vile vile mambo makubwa makubwa na mambo muhimu. Yufraku, husambazwa, kupelekwa huku na kule, mambo yenye hikma, mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayapanga kwa hikma zake maalum. Na wanadamu duniani wamefanya mambo kuiga kanuni hizi za Mwenyezi Mungu. Katika nchi nyingi zilizotawaliwa na Mwingereza, Commonwealth countries, karibu zote, tarehe 16 mwezi wa 6 June inakuwa ndio siku ya bajeti kuu ya kila nchi ulimwengu mzima. Tarehe 16 mwezi wa 6 ndio siku ya bajeti kuu ya kila nchi katika serikali yake kupitia bunge au baraza la wawakilishi. Ikitokea kidogo kumetokea jambo itakwenda mpaka 17, 18, lakini hasa ni 16. Unajua kwa nini? Kwa hesabu hizi hizi tu zilizopangwa na wanadamu duniani, mwezi wa 6 si ndio katikati ya mwaka, na tarehe 15 si ndio katikati ya mwezi wa 6. Kwa hivyo ina maana ile siku ndio nusu kwa nusu baina ya nini? Baina kilichopita kwenye mwaka na kilichobaki kwenye nini? Kwenye mwaka. Kwa hivyo ile 15 ushamaliza nusu ile, 16 unaanza nguo ya pili. Kwa hivyo wamefanya ile tarehe 16 pale ndio nini? Mstari wa katikati kugawa bajeti. Umenifahamu? Na mipango yote ya serikali nyingi duniani zenye athari hiyo ya Kiingereza, pesa yake na matumizi yake na mipango yake inakwisha tarehe 15 mwezi wa 6. Ikiingia tarehe 16 mwezi wa 6, hii sasa ni ya mwaka mwingine, sio mwaka ule uliopita. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ipo siku yufraku kullu amrin hakimin, linasambazwa kila jambo lenye hekima, lenye utaratibu. Wanadamu wameona jambo hilo duniani na wao wameliweka. Sasa Mwenyezi Mungu kaweka Lailatul Qadri, ndio siku hiyo, usiku wenye baraka, usiku wa cheo, ndio usiku wa kuligawanya kila jambo lenye hikma, likasambazwa katika ulimwengu kwa siku hiyo. Na ndio maana kwetu sisi kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikatokea kwa kauli yenye nguvu inaweza ikatokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kauli yenye nguvu zaidi inatokea katika kumi la mwisho, zile kauli zenye nguvu nasema, lakini mivutano bado ipo kwa wanazuoni. Ni kwa sababu ile siku ambayo mambo ya hekima yatasambazwa, uwe uko katika ibada, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni siku kubwa na siku tukufu sana. Liko jambo limezuka la mwezi Shaabani 15, inaitwa kasmati riziki. Hili na mjadala kweli kweli, na wanazuoni wengi hawakubaliani na kwamba tarehe 15 Shaabani ndio siku ya kugawiwa nini, ya kugawiwa riziki, eh? Lakini wako walioipeleka huko wakaisunia kufunga na mambo chungu zima kama hayo. Amran min indina, hilo ni jambo au hiyo ni amri kutoka kwetu, anasema Mwenyezi Mungu.
Inna, hakika sisi, kunna, tumekuwa siku zote, mursilina, ni watumaji wa ujumbe, watumaji wa mitume, tumetuma jumbe mbalimbali, tumetuma mitume mbalimbali. Lakini jambo hilo linatoka kwetu sisi, analifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu, hashauriani na yoyote, halina ushawishi hilo kwamba nifanye ushawishi siku hiyo akiamuliwa mambo niwe upande huu upande ule. Hapana, ushawishi wake ni kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya mema tu basi. Hakuna lobbying, kwenda ukafanya lobbying, nataka wizara yangu au idara yangu au mipango yangu ipendelewe zaidi kama zinafanyika kwenye bajeti za dunia. Ya Mungu hiyo ni yake yeye tu, kutoka kwake, na hakuna mtu anaweza akaingilia kati. Mambo ya riziki anayasimamia yeye peke yake. Ndio maana akasema amran min indina, hili ni jambo kutoka kwetu sisi tu, hakuna mwingine. Inna kunna mursilina, hakika sisi tumekuwa ni watumaji wa mitume na malaika na mambo mengine. Na haya akasema rahmatan min rabbika mafuulun liajlihi, kwa ajili ya rehma zitokazo kwa Mola wako ndio anafanya hivi. Kama angewaachia binadamu wafanye wao, pangekuwa na balaa kubwa sana. Na kama ingekuwa Mwenyezi Mungu anasikiliza ushawishi wa binadamu katika mambo haya, pangekuwa na balaa kubwa sana. Kafanya haya kwa ajili ya rehma zake tu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mambo yote hayo anayapanga yeye, anaendesha yeye kwa rehema zake. Angewaachia binadamu pangekuwa na kazi. Kuna hadithi moja inaitwa Sadiki Ukipenda. Tulikuwa tunafundishwa zamani sisi katika mawaidha ya mashehe wetu, lakini nimegundua kuwa hadithi hii si sahihi, lakini ndani yake mna kitu kidogo cha kujifunza. Wanasema ati Nabii Suleimani aliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mamlaka ya kugawa riziki katika nchi yake. Mwenyezi Mungu akamwambia huwezi, hiyo si kazi ya binadamu. Akasema basi naomba angalau kwa mwaka mmoja. Akamwambia huwezi, si kazi ya binadamu. Akamwambia naomba angalau kwa mwezi mmoja. Akamwambia huwezi, si kazi ya binadamu. Akamwambia naomba angalau kwa wiki moja. Akamwambia huwezi, hiyo si kazi ya binadamu. Akamwambia basi naomba angalau kwa siku moja. Akamwambia nitakupa kwa majaribio katika nchi yako tu. Baadaye uzuri vitabu vya porojo vinasema visa kama hivyo. Sasa akapewa, sasa akaletwa malaika kugawa riziki usiku. Wakapanga asubuhi ngoma zianze, riziki kwenda katika mamlaka yake tu. Sasa kitu kimoja kikaanza kumpa shida Nabii Suleiman. Kuna mbuzi mmoja kapangiwa kwenda kula shamba, katika shamba la mkulima, mboga mboga zake. Halafu na yeye mchana ule ule kabla mboga zile hazijasagika tumboni ataliwa na simba. Maana zile mboga za mkulima zimekuwa riziki ya mbuzi, lakini yule mbuzi mwenyewe amekuwa riziki ya nani? Ya simba. Hasa akasema Nabii Suleiman, huyu basi bora afunge asile hizi mboga, kwa sababu anamharibia bure mkulima mboga zake hizi, na yeye atakwenda kuliwa, si bora awe hana kitu tumboni, akiliwa na simba basi mboga zimesalimika. Akaamua, tulikwambia hizi kazi huziwezi, si zako. Ni sadiki ukipenda hadithi hizi, lakini kuonesha kuwa kazi za Mwenyezi Mungu haziwezi kufanywa na kiumbe. Na kiumbe siku zote akijitia kufanya kazi za Mwenyezi Mungu atapata tabu tu, hawezi, hajaumbika yeye kufanya kazi zile. Mtu mmoja atakwenda kumdai mwingine, kaambiwa katika hiyo mipango, atamng'ang'ania wewe kwa sababu alikuwa anamdai, na yule siku ile atamlipa. Akitoka huyu jamaa ataingia kwenye msafara, atasinzia, atakuja kibaka, atamchomoa pesa zote, ataondoka nazo. Nabii Suleiman akasema basi bora asingelipwa. Sasa kalipwa alafu anakuja anaibiwa, si bora asilipwe? Maana sasa kule deni lishaondoka, yeye hakufaidika. Nikamwambia huwezi mambo haya, hizi ndio kazi za Mwenyezi Mungu. Unatoka wewe kwenda kununua mayai, pesa zenyewe za kukopa, unataka kuja kumpa mkeo apike keki ya sikukuu, njiani unatembea mwenye baskeli anakugonga, mayai yanavunjika, kule deni unadaiwa hujalipa, huku nyumbani mayai ya keki hayajafika. Kazi za riziki hizi utaziweza wapi binadamu? Achiwe mwenyewe tu Mwenyezi Mungu. Sisi tuna hisia kali, tunaumia, tunatafirika, hatuwezi mambo haya. Litokalo kwetu sisi, hakuna mwingine anaweza kufanya mambo haya.
Rahmatan min rabbika, na hiyo ni rehma kutoka kwa Mola wako. Basi innahu, hakika yeye, huwa samiu, ndo mwenye kusikia kila jambo, ala alimu, ndo mwenye kujua kila jambo. Kwa hivyo mwacheni mwenyewe apange mambo hayo. Nyinyi hamsikii kila kitu wala hamjui kila kitu, mnaingilia vipi kupanga mambo ambayo yanahitaji kusikia kila kitu na kujua kila kitu? Sifa zake kuu Mwenyezi Mungu hizo za kusikia kila jambo na kujua kila jambo, na hizo ndo zinazomwezesha yeye kwa sifa zake na ukamilifu wake kufanya kila kitu. Nyinyi hamna hizo, mtafanyaje mambo hayo? Rabbi samawati wal ardi. Hii rabbi ina kisra kwa sababu ya badal. Watu wa nahwu wanasema badal ile rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alimu rabbi samawati wal ardi, min rabbika rabbi. Kwa hivyo inapata kisra kwa sababu hii ni badali ya ile rabbi iliyo tangulia ya min rabbika ambayo majrurum bimin wa alamat jarri kasratun dhahiratun fi akhiri. Rabbi mudhaf wa kafu mudhaf ilayhi mamnu ala al-fathi fi mahalli jar. Ingawa kiko qiraa cha kusema rabbus samawati wal ardi bila ya kisra, hakina nguvu sana kwa kutia dhumma, kwa kuyaanzisha upya mambo, lakini rabbi ndo qiraa kizuri. Rabbi samawati wal ardi, Mola wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyo baina yake. Yeye ndio mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake. Kwa hivyo mambo yote kuyapanga yeye, kuyaamua yeye, ndio mahala pake, kwa sababu yeye ndio Mola wa yote hayo. Binadamu kuitawala mbingu hawezi, na kuitawala dunia vile vile ni vipande vipande, tena kwa uwakilishi tu, na mengi yanampita. Hajui yanayowakuta raia zake wote kwa siku ni nini, mambo chungu zima hayajui, yanayofanyika nyumbani kwake hayajui, sikwambia yanayofanyika katika nyumba za watu. Hivi sasa hivi sisi tuko msikitini, yanayotokea majumbani mwetu wala hatuyajui mpaka tukaambiwa. Sikwambii kwenye nyumba za wengine. Sasa utaweza vipi wewe kutawala ulimwengu? Nyumba yako mwenyewe huoni, si samiu si alimu. Kuna mtu mmoja tajiri, lakini alikuwa na wivu sana. Kaoa mwanamke mzuri, nyumbani kwake akafunga CCTV kamera bila kumwambia mkewe. Vikamera vidogo vidogo kila mahala, chooni, uani, ukumbini. Halafu akikaa ofisini anafungua kile chombo chake, huku anaendelea ofisi, huku anatazama kwake mpaka mlangoni. Akipiga mtu hodi tu pa pa pa, kuna njemba imepiga hodi pale pa pa pa, anaanza kupata wasiwasi, huyu mwanamume kapiga hodi, ngoja mke wangu akimfungulia atasema naye nini? Alipata waka, mwisho ma CCTV kamera akafunga mwenyewe. Akiingia chooni mke anamtazama anafanya nini kule chooni. Akiingia chumbani anafanya. Utaishi wewe namna hiyo? Huo si wivu, huo ni ugonjwa. Sasa Mwenyezi Mungu anayajua yote yanayotokea, anasikia yote yanayotokea. Sisi tukipewa uwezo wa kuyajua yote yanayotokea katika familia zetu tu, tumeuziwa kichaa ndani ya gunia, wiki moja mentally sote tunaugua. Huwezi. Yaani kwa mfano Mungu akupe maarifa, siku hiyo mfuko wako umetoboka, kitu kinataka kutoka, ujue mfuko umetoboka kwa maarifa. Ukauziba, ukatoa, ukabadilisha. Siku ya pili utakuwa na wasiwasi kila ukenda, na leo haujatoboka, na leo haujatoboka, na leo haujatoboka. Huwezi kuishi kwa amani. Uwezo wako na akili yako kujua mambo yote na kusimamia yote huwezi. Hayo ni mambo ya Mungu peke yake. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma, Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake. In kuntum muqinina, ikiwa nyinyi mna yakini, mna imani ya uhakika, basi huo ndio ukweli kwamba yeye ndio Mola wa mbingu na ardhi na vilivyo baina yake. Wala msije mkafikiri kuwa uwezo wa Mungu unaishia mbinguni tu, au uwezo wa Mungu uko kwenye kuzaliwa na kufa tu. Uko kila mahali, kila mahala na katika kila jambo. Hakuna eneo si la Mungu, hakuna mambo hayamhusu Mungu, vyote vinamhusu yeye. Mkishakuwa na yakini na uhakika wa imani zenu, hili mtalijua. La ilaha illa hu, hakuna abuduwe kwa haki isipokuwa yeye. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wanaoabudu wengine wote wanaabudu, lakini si kwa haki.
Katika Biblia kuna maelezo wakati mwingine, lakini hayafanani sana na sisi tunavyosema. Wao kwenye Biblia wanasema mtu yoyote anayeabudu asiyekuwa Mungu, katika Biblia anasema, sisemi vitendo vyao, inakuwa ni sawa sawa na mtu mwenye mke alafu akaenda kuzini. Maana ile haki ya ndoa anampelekea mwingine. Kwa hivyo wanasema na wowote wanaomwabudu asiyekuwa Mungu, maanake ni sawa na kwamba wanazini kiitikadi, yani wanamke halafu wanakwenda kuzini na mtu mwingine. Sisi mfano huu hatupendi kuutumia kwa sababu Mwenyezi Mungu hafananishwi na mambo ya ndoa. Haya ni mambo ya ngono, hatuyafananishi. Lakini mtu yeyote anayemwabudu asiyekuwa Allah kafanya kosa kubwa sana, kwa sababu Allah ndo aloumba kila kitu, ndo alofanya kila kitu, na ndio peke yake anayestahili kunyenyekewa na kuabudiwa. Kwa nini tena haki hii ya kuabudu ukampe mwingine ambaye hakufanya yale aliyoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala? La ilaha, hapana waabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumitu, anatoa uhai na anatoa mauti. Maana haya mawili Mwenyezi Mungu huyasema sana katika Qur'ani, ingawa anafanya mengi kweli kweli, yote anayafanya yeye, lakini haya mawili kayasema sana kwa sababu binadamu hawezi kujitapa katika jambo la kutoa uhai na kutoa mauti. Kama ingekuwa yeye ndo anayetoa uhai, basi kuna vitu anavitaka viwepo na vipate uhai, havipati uhai. Anaowapenda wanakufa, anashindwa kuzuia wabaki hai. Na kuna watu hawapendi, anatamani wafe, anashindwa kuwanyima uhai. Sarenda, karudi kwa nani huyo? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Dar es Salaam kule Mbagala, mtu mmoja alipata mtoto akamwita condom. Watu wakamuuliza kwa nini umemwita condom? Akasema mimi na mke wangu tulikuwa tunapanga uzazi, tukawa tunatumia condom, lakini siku hiyo pamoja na kutumia condom, mechi ilikuwa kali, condom ikapasuka na mtoto akapatikana. Kwa hivyo ameamua kumwita condom. Serikali ikamkataza, wewe unamdhalilisha mtoto kumwita nini? Kumwita condom. Lakini nini tunachojifunza ni kwamba yeye alikuwa hataki mtoto, Mwenyezi Mungu akamwambia utampata na kuzuia unakozuia huko. Yuhyi wa yumitu. Mwenyezi Mungu anatoa hai na Mwenyezi Mungu anatoa mauti. Laitani binadamu angeweza kuyadhibiti mauti yake, basi angetamani aishi mpaka mwisho wa dunia. Na kama angekuwa anaweza kuchelewesha tu mauti kidogo, basi angependa acheleweshe ila ajalin qaribin. Lakini wapi, Mwenyezi Mungu kamnyima binadamu uwezo wa kutoa uhai na uwezo wa kutoa nini? Wa kutoa mauti. Akachukua yeye peke yake. Huwa yuhyi wa yumitu, yeye ndo anayetoa uhai na yeye ndo anayetoa mauti. Rabbukum, ni Mola wenu huyo, wa rabbu abaikum alawwalina, na ndio Mola wa baba zenu wa mwanzo. Hapa haikuja rabbikum wa rabbi abaikum alawwalina kwa sababu haiunganishi tena maneno ya yale rabbi samawati wal ardhi. Imeanza tu la ilaha illa huwa, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Huwa yuhyi wa yumitu, anatoa hai na anatoa kufa. Rabbukum, Mola wenu, unarudi kwenye huwa ambayo imeanzisha upya maneno wa rabbu abaikum, na Mola wa baba zenu alawalina, wa mwanzo. Wala isifikiriwe kuwa dunia hii na ukongwe wake kwamba kulikuwa na Mungu mwingine akaumba na sasa kuna mwingine anaumba. Ni yule yule mmoja tangu Adamu mpaka mwisho wa dunia, na vyote anafanya yeye, na hajachoka na hachoki na hatochoka wala hashindwi. Rabbukum, Mola wenu nyinyi, wa rabbu abaikum, na Mola wa baba zenu lawalina wa mwanzo. Na mara nyingi inatajwa baba zenu ikikusudiwa wazazi wenu, baba zenu na mama zenu, wote wanaingia katika neno abai. Lakini katika matumizi wanatoa kipaumbele kwa sababu majina ya ukoo na familia yanarudi kwa nani? Kwa baba zaidi. Katika desturi za dunia mpaka leo, sehemu kubwa ulimwengu watu wanaitana majina yao alafu majina ya baba zao. Ingawa wako sasa hivi Wafaransa wanasema uweke jina lako alafu la mama yako alafu la baba yako. Washapitisha sheria hiyo ya Ufaransa. Si lazima, lakini ni khiari. Sasa unamkuta mtu kama mimi aitwe Salum Zuhra Msabbah, maana mamangu mimi ni Zuhra. Salum Zuhra Msabbah, iwe hivi, sio Salum Msabbah, Salum Zuhra Msabbah. Na wewe chukua jina lako alafu la mamako alafu weke la babako.
Sasa kwa bahati mbaya kuna majina mengine ya wanawake yanafanana majina ya wanaume, itakuwa haijulikani. Kama mtu anaitwa Maulidi, Salum Maulidi, Msaba, huyu Maulidi hapa ni mama au Maulidi baba? Sababu Maulidi nako linakwenda huku na huku, mtumwa linakwenda huku na huku, riziki linakwenda huku na huku. Mashaka tu. Bado utaratibu ni ule ule wa mtu kuitwa jina lake na jina la baba na babake. Ndio maana akataja baba, rabbukum wa rabbu abaikum wa rabbu abaikum, na Mola baba zenu la walina wa mwanzo. Hakuna mabadiliko katika jambo la Mungu, kuna mabadiliko katika jambo la binadamu. Nyinyi ni wengine, baba zenu ni wengine, babu zenu ni wengine, babu wa baba zenu ni wengine, na watoto wenu ni wengine, na wajukuu wenu wengine, na vituko vyenu vingine, lakini Mungu ni yule yule mmoja katika generation zote, katika vizazi vilivyotangulia na vizazi vitakavyokuja. Allah ni yule yule mmoja. Sisi tunabadilika, yeye habadiliki. Maana kuiondoa ile fikra ya maraisi kwamba rais wa kwanza alikuwa nani, alafu kaja rais wa pili nani, rais wa tatu, mfalme wa kwanza nani, mfalme wa pili nani. Kwa Mungu hakuna Mungu wa kwanza, Mungu wa pili, Mungu wa tatu, ndo yule yule mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu haya ni mamlaka yake yeye kwa muda wote. Tumefahamiana? Ndio maana rabbukum wa rabbu abaikumul awwalina, Mola wenu na Mola wa baba zenu wa mwanzo, wala msije mkafikiria. Huwa al-awwalu wal-akhiru, yeye ndio wa mwanzo na yeye ndio wa mwisho, msifikiri vinginevyo. Bal hum fi shakkin, lakini wao wamo ndani ya shaka. Yalabuna, wanacheza tu. Hii bal ni kama lakini kwenye matumizi yake, isipokuwa bal ina vigezo tofauti kidogo na lakini katika matumizi ya Kiarabu fasaha. Bal mara nyingi linalokuja mwanzo na linalokuja mbele katikati kaka bal yanakuwa ni mambo yasiyokubaliana. Lile la mwanzo na lile la mbele lilokuja nyuma ya bal na lilokuja mbele ya bal yanakuwa si aghlabu kukubaliana, au lile la mbele linalizidi lile la nyuma katika sifa au ila. Ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama fugwa, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi. Kwa hivyo lile la mbele limezidi lile la nini, la nyuma. Umefahamu bal linapotumika? Bal ikitumika lile la nyuma na la mbele lazima yatofautiane, ama katika njia mbili tofauti, au lile la mbele lilizidi lile la nyuma. Ndio matumizi ya bal katika fasaha. Tumekula chakula tukashiba, bali tulivimbiwa hasa. Unaona ile bali ije kule. Watu wa Mombasa na Lamu ndio wanatumia sana bali, sisi tunatumia lakini. Waarabu wanatumia lakini na bali, tena katika Kiarabu fasaha zote mbili, lakini bali ni tofauti kidogo. Lakini tulikula tukashiba, bali tulivimbiwa. Yaani ile bali sasa huku kushiba kwenyewe kumezidi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa vile bali kama inapingana na la nyuma au inaongezea jambo la nyuma. Tumeelewana? Sasa anasema bal hum fi shakkin, lakini wao wamo ndani ya shaka juu ya yote haya tunayowaambia ya kwamba yeye ndio Mola wenu na Mola baba zenu wa mwanzo, ndio aliumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yake, ndio anaopanga kila jambo, ndio anaoamua kila jambo, ndio muweza wa kila kitu. Lakini wao bado pamoja na hayo fi shakkin. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo inaonekana wazi hii bal hum fi shakkin inapingana na ile dhana nzima iliyoelezwa nyuma huko. Kwa wenye akili walitakiwa sasa wasiwe na shaka, muqinuna, wawe na yakini na uhakika kabisa juu ya jambo la Mwenyezi Mungu na kazi zake na uwezo wake. Lakini hawa inasikitisha sana, fi shakkin, wamo ndani ya nini? Shaka. Na hii shaka ndio daraja nafuu ya makafiri. Daraja mbaya ni kupinga. Manake shaka angalau unatia ukitoa. Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa si kweli, shaka. Lakini kupinga ndio kubwa zaidi. Lakini katika dini shaka pia haitakiwi kwenye imani. Imani inatakiwa iwe yakini tupu. Ukitia shaka umeshakufuru katika mambo ya msingi.
Mungu atuepushe mbali. Ukitia shaka juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ushakufuru. Afillahi shakkun fatiri samawati wal ardi, je, kuna shaka yoyote juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu wakati ndio mwanzilishi wa mbingu na ardhi? Nani mwingine alioanzilisha zaidi yake? Hakuna shaka. Ukitia shaka umekufuru. Ukitia shaka juu ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefanyaje? Umekufuru. Ukitia shaka juu ya Qur'ani kwa maneno ya Mungu si maneno ya Mungu, umekufuru. Ukitia shaka juu ya uwepo wa malaika umekufuru. Ukitia shaka juu ya kiyama umekufuru. Ukitia shaka juu ya mitume na vitabu vilivyoletwa umekufuru. Nguzo za imani zote hazitiliwi shaka. Lazima uwe na uhakika. Unaweza kuwa na yakini, unaweza kuwa na imani ya wastani au ya juu zaidi kwa kupanda daraja, lakini si kwa kuanguka kwenye shaka na kwenda kwenye kupinga. Bal hum fi shakkin, bali wao wamo ndani ya shaka. Tena yalabuna, wanacheza tu. Mwenyezi Mungu anasema, katumia neno wanacheza tu. Zamani ilikuwa kucheza aglabu ni jambo ambalo halina faida yoyote. Sasa hivi iko michezo yenye faida inaitwa michezo. Sisi Waswahili tumeiita michezo, lakini Waarabu hawaiti sana michezo, wanaita riadha au nini, kujizoeza. Ana mchezo unajua hata sisi bado katika Kiswahili neno mchezo linaleta maana dhaifu. Bwana, mstaki mchezo we. Yule jamaa anasoma si mchezo. Yule jamaa ana pesa si mchezo. Yule jamaa anazungumza si mchezo. Yule jamaa ana akili si mchezo. Imeonekana hii mchezo kama kitu kibaya. Lakini alafu tumekizimua kidogo. Zifuatazo ni taarifa za michezo. Soka, mpira wa miguu, masumbwi. Tumeita michezo. Kule tumezimua zimua kidogo kwa kuchukua neno sports ya Kiingereza. Lakini neno mchezo kwa asilimia kubwa limetumika katika kitu kisichokuwa na maana. Huyu mtoto huyu zamani anasema mcheza sana, ndio maana anafeli huyu. Mcheza maana yake anapenda kufanyaje? Kucheza. Lakini katika matumizi ya sasa neno michezo pia linatumika katika maana nzuri. Kwa hivyo si kila mahala ulitafsiri katika maana nini? Maana mbaya. Hapa limekuja kwa maana mbaya. Bal hum fi shakkin yalabuna, bali wao wamo ndani ya shaka, wanacheza tu. They are not serious, hawako kwelini, wako kwenye mambo ya kufanya upuzi. Basi fartaqib, basi ngojea. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fartaqib, basi ngojea, ngojea tu, usifanye haraka. Na hii ngojea manake ipo ahadi ya kufanyika jambo, ndio maana kungojea tu. Mmekaa hapa na kungojea wewe, najua utakuja. Kungojea manake nini? Ni kusubiria kitu kitakachokuja, kinachotarajiwa. Fartaqib, basi ngojea. Yauma ta'ti samau, siku itakapokuja mbingu, bidukhani mubin, na moshi wa wazi wazi. Ndio jina la sura Dukhan linapopatikana kutokana na aya hii, na ndio yale maelezo tuliyosema mwanzo. Bidukhani mubin maana yake nini? Siku itakapokuja mbingu na moshi wa wazi wazi kabisa, wenye kubainisha kuwa we ni mtu wa haki, au wenye kubainisha kuwa sasa kiyama kimefika. Tafsiri mbili nimezisema mwanzo kwenye utangulizi. Wako uliosema kwamba utakuja moshi kubainisha kuwa wewe ni mtume wa haki, na kwa hivyo Maka yote itatandwa na moshi juu, na watu watashuhudia kabisa huu moshi umekuja kuthibitisha kuwa Muhammad ni mtume wa haki. Na wako wafasiri wanasema hilo lilitokea baada ya vita vya Badri, wakati wamesharudi wale wamepigwa Makureishi utawala wao katika vita vya Badri, wamerudi pale vigogo vimeanguka, vimekufa, wamesambaratika sasambu sasambu ovyo kabisa. Alafu siku ya pili tu wakaona bonge la moshi limefunika Maka yote, imetandwa na moshi, kwamba hii ni ishara kwamba nyinyi mko kwenye batili na sasa mnaelekea kushindwa. Na wako waliosema kwamba hapa ni moshi utakaokuja siku ya kiyama, kuashiria kuwa kiyama sasa kimefika, dunia yote itaonekana kila mahala kuna moshi kutoka angani, kama vile yale mawingu ya moshi yameshuka chini. Kwa hivyo tafsiri ziko mbili, tutiririke tuone ipi unaweza wewe unayenisikiliza kuiunga mkono na ipi unaweza kuiweka akiba pembeni.
Si kuitupa, kuiweka akiba pembeni. Fartaqib, hakusema fartaqibu, ngojeeni, kaambiwa yeye angojee. Yauma tati samau, siku itakapokuja mbingu, bidukhani, na moshi, mubinin, wa wazi wazi, yaghsha nnasa, utawafunika watu moshi huo. Walaili idha yaghsha, na hapa kwa usiku unapofunika, na huo moshi utafunika. Yaghsha nnasa, utawafunika watu. Watasema hadha adhabun alim, hiyo adhabu yumizayo imefika. Ay yaghsha nnasa, utawafunika watu moshi huo. Fayaqulu, basi watasema hadha adhabun alimun, hii ni adhabu yumizayo. Watasema tena rabbana kshif anna aladhaba, Mola wetu tuondolee sisi adhabu hii. Alifu na lamu ya adhaba, adhabu hii. Rabbana, Mola wetu, kshif anna, tuondolee sisi. Kashafa yakshifu an, manake kuondoa au kufunua au kufichua. Falamma raatuhu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha, akafunua miundu yake yule mama Balqis. Kashafa an, kuondoa, kufichua, kufunua zote. Na tunapata neno kumkashifu mtu, manake ni kumuondolea heshima yake au kumuondolea nguo zake. Rabbana kshifa anna aladhaba, Mola wetu tuondolee sisi adhabu hii. Inna, hakika sisi mu'minun, ni wenye kuamini, tumeshaamini sasa unachokisema. Imani namna hizi Mwenyezi Mungu huwa hazipendi. Imani za dakika ya mwisho Mungu hazipendi. Ushafika kwenye kuadhibiwa ndo unajifanya kukiri. Zamani sisi mtoto akiwa kafanya kosa hivi, au mfano kuna kitu kachukua, baba anampiga, sema umechukua wewe. Mama akamwambia kama umechukua sema vo, babako ataendelea kukupiga. Sijachukua, unapigwa, sijachukua. Mwisho tena nimechukua, ushachezea mikwaju chungu nzima. Baba asema ah, umenihangaisha na kuongeza na miwili, shenzi wewe, kumbe umechukua wewe, ulikuwa unakataa nini sasa? Hata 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 na cha tatu. Ndio tulivyolelewa sisi. Na kwa hivyo salama yako ilikuwa kama umechukua useme nimechukua mimi, nimekula mimi, ili sasa ndo mambo mara pili usirudie, usameheke. Sasa wewe unasubiri mpaka adhabu inakuja ndo rabbana kshifana la adhaba, mikwaju itaendelea, hakuna kshifana la adhaba. Ndo kanuni ya Mwenyezi Mungu, ndo kanuni yake Mwenyezi Mungu katika kulea na katika kuhukumu. Rabbana kshifana la adhaba, Mola wetu tuondolee sisi adhabu hii. Inna, hakika sisi mu'minuna, ni wenye kuamini kwa yale unayosema ni kweli na ni haki kabisa. Wapi Mwenyezi Mungu anasema anna lahumu dhikra, wapi kwao kumbukumbu hizi tena? Anna, neno la kukatisha tamaa. Na hii anna katika lugha ya Kiarabu inatumika bimaana kaifa wa bimaana min aina, kwa maana ya vipi na kwa maana ya kutoka wapi, kama ilivyokuja kwenye sura Al-Imran, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah. Zakaria kila akiingia kwenye chemba ya Bibi Maryam anapofanya ibada hukuta kwake kuna riziki. Akamwambia ya Maryamu anna ay min aina laki hadha, kutoka wapi wewe unapata vitu hivi? Tumefahamiana? Na Nabii Zakaria alipoambiwa utapata mtoto akasema anna yakunu li ghulamun, vipi nitapata mtoto? Nabii Maryam akasema anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghia, vipi nitapata mtoto? Pale anna bi maana kaifa. Kwa hivyo anna inaleta maana kaifa, inaleta maana min aina. Sasa tuitizame hapa, ina maana ya kaifa au min aina. Anna lahumu dhikra, kutoka wapi wao watapata kumbukumbu au vipi wao watapata kumbukumbu? Ikiwa anna bimaana min aina itakuwa min aina lahumu dhikra, na ikiwa anna bimaana kaifa itakuwa kaifa lahumu dhikra.
Sasa chagua unapenda tutafsiri vipi? Anna kwa maana min aina, kutoka wapi wapate kumbukumbu hizo, au vipi watapata kumbukumbu hizo? Kuitafsiri vipi ndio njia rahisi hapa. Vipi watapata kumbukumbu hizo wao? Wakad jaahum, na hali ya kuwa alishawajia rasulu mubin, mtume mwenye kubainisha, wakapuuza. Tena wapate vipi kumbukumbu? Na wao walidharau huko nyuma, hayawezi kuwajia. Kwa hivyo anna hapa bimaana kaifa ndio tafsiri tunayoipa nguvu. Anna lahum dhikra, kaifa lahum dhikra, vipi kwao kupata kumbukumbu? Wakad jaahum, na hali ya kuwa ameshawajia rasulun mubin, mtume mwenye kubainisha, kawabainisha kila kitu, wakampinga. Tena itawasaidia nini kukumbuka wakati huo? Majuto mjuku. Unakumbuka shuka kumekucha, unatakiwa uondoke, sio ulale tena. Unakumbuka kwenda chooni, ushajinyea surualini, sasa ukanawe tu tena. Kuna kazi nyingine, ushamaliza mzigo wote wote ushaupakua, sasa ukanawe, sio tena kwamba unakwenda kujisaidia. Anna lahum dhikra, vipi wao watapata kumbukumbu? Wakad jaahum rasulun mubin, na hali ya kuwa amewafikia amewajia mtume mwenye kubainisha, wakapuuza. Thumma tawallaw anhu, kisha wakageuka kwake, yani wakampuuza, hawakutaka kumsikiliza huyo mtume mwenye kubainisha. Na ndio maana wasomaji wengine hapa wanaiunganisha aya hii katika kusoma, anna lahum dhikra waqad jaahum rasulun mubinun thumma tawallaw anhu waqalu muallamun majnun. Wanaziunganisha kwa sababu yale maneno yanashikamana sana. Tumefahamiana eh? Basi vipi watakuwa na kumbukumbu na hali ya kuwa walishajiwa na mtume mwenye kubainisha? Thumma tawallaw anhu, kisha wao wakaachana naye, wakampuuza, wakamgeuka, wakampa nyongo, Kiswahili cha zamani, yani wakampa mgongo, hawakutaka kumsikiliza. Na isitoshe kule kumpuuza hakujatosha, wakatafuta la kusema. Maana kile sasa na mtu anatoa mawaidha halafu wewe ukaondoka hutaki kusikiliza, hilo ni jambo moja. Halafu la pili ukasema mnamwona yule mnafiki hana lolote. Sasa umeongeza kitu, umenifahamu? Umempuuza ni jambo moja, halafu ukatafuta kusema, hilo nalo ni jambo la nini? La pili. Hawa wamefanya mawili. La kwanza tawallaw anhu, walimpuuza wakampa mgongo, hawakutaka kumsikiliza. Kama hiyo haitoshi, waqalu, na wakasema haya maneno, yasikilize maneno waliyosema ya kifedhuli na kikejeli. Muallamun, kafundishwa huyu na mtu kuja kutudanganya. Majnunun, mwenda wazimu huyu, au kwa tafsiri nyingine mfuga majini. Mtu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu mnamtuhumu mambo haya mawili. Muallamun, kafundishwa, yuko mtu kamfundisha kuja kufanya haya, hana akili hiyo huyu. Umenielewa? Maanake humo muallamun ndani yake kuna uongo wa kumzulia mtume kuwa kafundishwa na mtu hajaletewa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna dharau kuwa yeye hana uwezo kafundishwa na mtu ujanja huu. Matusi hayo ya jumla na reja reja. Waqalu, wakasema muallamun, kafundishwa huyu, hana uwezo wa kusema nayo, wala si ya Mwenyezi Mungu hayo anayosema. Yuko mtu kama ilivyokuja kwenye nyingine, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu basharun, na kweli hakika tunajua kuwa wanasema anafundishwa na mtu. Wakasema Waraka bin Naufal ndio alikuwa akimfundisha. Mwenyezi Mungu anasema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin, ulimi wanaomlengesha nao, lugha wanaomnasibisha nayo si ya Kiarabu. Waraka bin Naufali kasoma Taurati na Injili, vitabu vimeandikwa kwa lugha ya Kiisraeli, Kiebrania cha kale na si Kiarabu, na hii Qur'ani ni Kiarabu fasaha kuzidi hata lugha zao. Na yeye mwenyewe Waraka bin Naufal hakuwa fasaha wa Kiarabu, alikuwa fasaha wa Kiisraeli zaidi. Ni kama leo useme nimepata mwalimu wa kukufundisha ni Kiswahili hapa, alafu akaletwa akaanza, toto iko jambo nyote, kama haiko jambo seme, alafu huyo ndo mwalimu wenu wa Kiswahili. Sitachekesha kweli kweli.
Kwamba yeye kumbe ni Muhindi, hata hicho Kiswahili vizuri akijui, alafu ati ndio awe mwalimu wenu wa Kiswahili. Huyo Waraka bin Naufal yenyewe anajua mambo ya Kiisraeli, ya Kiebrania zaidi katika vitabu, halafu amfundishe Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani iwe fasaha kuwashinda Waarabu wote. Wapi na wapi mambo haya haielekei. Ndo yale bwana, inakwenda kufanya mazoezi ya kwenda mbio, kocha wako anatizamwa ni kibonge mara mbili ya mie, kaka kitako tena kufundisha kwenda mbio. Sitakuwa vichekesho, wewe kocha gani nikufundisha kwenda mbio wakati ni kibonge mara mbili ya mie? Lakini kama Waswahili walivyosema, njia ya muongo fupi. Mtu akiwa muongo na akutukanaye hakuchagulii tusi. Njia ya muongo fupi, hana ujanja, anajisemea tu. Na mtu anayekutukana anatafuta neno lolote tu, anasukuma basi. Lakini ukiyachunguza kwa mantiki hamna kitu katika walichokisema. Basi wakasema muallamun majnunun, hakika huyu ni mwenye kufundishwa alafu mwendazimu. Leo tunataka tuishie hapa hapa muallamun majnunun, lakini tunataka tuongeze kufafanua. Kwanza wanasema kafundishwa, halafu la pili majnunun tumesema ina tafsiri mbili. Moja ni mwenda wazimu na moja ana majini, kwa sababu kuna sehemu wanasema in huwa illa rajulun bihi jinna, hana lolote huyu isipokuwa ni mtu mwenye jinna. Sasa jinna, wafasiri wengine wamesema wazimu, wangesema jinna ni majini, kwa sababu minal jinnati wanasi, katika majini na nani na watu. Mimi ni kwa muda mrefu nimeisikia tafsiri ya kusema majnunun kwa maana mwendazimu, lakini pahala kama hapa sipendi kukubali kuwa majnunun maana yake mwendazimu. Napenda kukubali kuwa maana yake ana majini. Kwa sababu gani? Kwanza kwa sababu anasema muallamun, kafundishwa, halafu waseme majnunun. Nani anayefanya kazi ya kumfundisha mwenda wazimu? Hivi watu wanaotaka kukutuhumu wakuseme we mwendazimu umefundishwa, yatakaa sawa maneno hayo? Na wao wenyewe watakuwa ni watu kweli wenye akili timamu kukuita mwanafunzi uliyefundishwa ukabobea kichaa? No. Walisamehe wale waliotufundisha mwanzo, walimu zangu shikamoni nyote mlioniambia majinunu hapa mwendazimu, lakini mimi sikubali. Hapa nasema mwenye majini. Umenifahamu? Kwa nini waseme mwenye majini? Kwa sababu anashukiwa na malaika, mara kaja Jibrili, mara kaja Mikaili, mara kaja Israfili. Hawa malaika wote makafiri walikuwa wanaamini kuwa ni majini. Tumefahamiana? Kwa hivyo badala ya kusema kafundishwa na malaika wanamshukia, itakuwa matatizo, watasema na majini wamemzunguka, anasema kutumia majini wanaomshukia. Na kwa sababu wakati mwingine anawaambia mambo yanayotokea baadhi ya maeneo na mengine yatakayotokea kwa kuletwa wahi na Mwenyezi Mungu kupitia malaika, wao wanaamini kuwa majini ndio wanampa taarifa zile. Ndio maana wakasema muallamun majnun, huyu kafundishwa mambo haya na ana majini anayafuga kibao, hamumuwezi. Kutaja majina ya watu vibaya, maana mimi na huyu tukizungumza habari za adui chongo itakuwa matatizo. Bora tuziache kama zilivyo. Anajua habari za adui chongo, wewe tuiache. Sasa mtu akitaka kukataliwa katika jamii anatafutiwa sifa mbaya ikiwa watu wanataka wamkatae. Makureishi hasa watu wa Maka tangu zamani na mpaka leo ni watu wanaojisikia, wanaojiona sana. Sasa wakiambiwa huyu kafundishwa na watu kuja kukuchokozeni, akafundishwa na watu kuja kutuletea uchokozi, aende huko na uchokozi wake, inakuwa kama vile ila umetia. Ndio zamani hapa ukisoma Saudia, ukija hapa sema washafundishwa kuja kupinga maulidi ya Mtume, washafundishwa kuja kupinga khitma, wanatiwa sumu huko. Tunatiwa sumu Saudi Arabia. Halafu huu Uislamu umetoka sehemu gani ukaja huku? Qur'an imeshuka wapi? Haikuwa sumu Qur'an iliposhuka. Kwenda sie kusoma tukarudi ndio tumetiwa sumu. Ulipotoka Uislamu kule kaja Qur'ani hapa haikuwa sumu, ilikuwa asali. Haya ndio mashaka yaliyopo. Sasa mtu akitaka kufanya uchukiwe anatafuta propaganda, mambo mabaya mabaya katika jamii yanaonekana mabaya akupakazie. Na ana majini, mtahadhari sana yule.
Hey, atakutandika jini yule utoki, ana majini makubwa kubwa, watu tena waanze kumkwepa, wanakimbia, wanaogopa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.